Imebainika kwamba ni kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikwenda pale Clouds, na tuliona tujiulize kwamba ili kubainisha vyema matokeo ya uchunguzi huu, hadidu za rejea tulizopewa hapo juu zinyumbulishwe katika maswali yafuatayo ambayo yangesaidia kuweka msingi wa masuala yaliyobainishwa na kamati kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza tukasema kwamba je, kulikuwapo na tukio la mkuu wa mkoa Paul Makonda kuvamia kituo cha Clouds Media Ijumaa Machi 17, 2017? Jibu ni kwamba kamati imejiridhisha kwamba ni kweli mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alivamia kituo cha Clouds saa 4:30 usiku akiwa anaendesha mwenyewe gari lenye namba za usajili T 553 BFH. Kamera za CCTV na kitabu cha walinzi vinaonesha hivyo kwamba alivamia pale. Sasa kamati imejiridhisha kuwa chanzo cha tukio hilo ni ukweli kwamba kituo cha Clouds kilikuwa kimetayarisha habari yenye maudhui yanayomhusu Bibi Grace Athmani aliyedaiwa kuzaa na askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Dr. Josephat Gwajima, ambacho kilikuwa kitangazwe katika kipindi cha Shilawadu kinachorushwa kila Ijumaa kati ya saa 3 kamili mpaka saa 5 usiku. Kamati imebaini kuwa habari hiyo ilitokana na taarifa ambazo waandaaji wa kipindi hicho walizipata kutoka kwa vyanzo vyao, na baadaye mkuu wa mkoa akajua kuwapo kwa habari hiyo na kuanza kufuatilia, kusikiliza, kushinikiza itoke bila kukosa, hata pale alipojulishwa kuwa habari hiyo isingetoka bila kukamilisha kwanza kanuni ya uandishi na utangazaji zinazohimiza panapokuwa na tuhuma kila upande usikilizwe. Kimsingi habari husika haikuwa ya mkuu wa mkoa, bali ilitafutwa na mbinu na kwa gharama za waandaaji wa kipindi husika wenyewe. Lakini baadaye alianza kufuatilizia kuhakikisha kwamba hiyo habari inatoka. Sasa tulijiuliza kwamba katika uvamizi huo, jamani samahani, kuna simu hapa inasumbua,
Toa simu hiyo pembeni.
maana ipo inatoa maneno ambayo hayaendani na maadili.
Toa simu.
Kwamba je, ni kweli, naomba turejee katika nani, kwamba je, ni kweli askari waliokuwa na silaha waliingia mpaka studio? Kamati imethibitisha pia kuwa Mheshimiwa Makonda na askari aliokuwa nao waliingia hadi katika vyumba ambavyo kwa mujibu wa kanuni za utangazaji na usalama kwenye station za utangazaji hawakupaswa kuingia bila idhini maalum. Katika tukio hilo, mahojiano na wahusika kwa nyakati tofauti imeonyesha kwamba askari hao na Mheshimiwa Makonda waliingia hadi kwenye studio inayorusha matangazo mbashara moja kwa moja. Sasa tukajiuliza kamati kulingana na hadidu rejea kwamba je, kulikuwa na vitisho dhidi ya wafanyakazi wa kituo cha Clouds? Kamati imethibitisha pasina shaka kwamba kulikuwa na vitisho dhidi ya wafanyakazi wa Clouds. Vitisho hivyo ni askari wenye silaha za moto kuingia ndani ya studio kibabe na wakiwa wameshika silaha za moto. Mkuu wa mkoa Paul Makonda aliwatisha wafanyakazi wa Clouds waliokuwa studio usiku huo kwamba angewafunga jela miezi 6 alipopiga simu kwa wakuu wa kituo cha Clouds mbele ya wafanyakazi na kuwahoji sababu za kutorusha hewani kwa habari yake. Tunaita habari yake kwa sababu alisema ile habari yangu ambayo nimeileta hapa imekuja hapa, kwa nini haikuruka? Kwa hiyo mkuu wa mkoa pia alielezwa kutoa vitisho kuwa angeweza kuwakagua watangazaji wa kipindi kama wanahusika na dawa za kulevya au kuwabana wadhamini wa kipindi hicho na pengine kuwaingiza katika orodha za kuuza dawa za kulevya iwapo wangekuwa wameendelea na msimamo wa kutorusha kipindi. Haya ni taarifa za uchunguzi tulizozipata kutokea kule. Sasa ikizingatiwa kwamba kweli vijana wengi ni wadogo, vilio vilianza kutawala. Na kamati imebaini kuwa kutokana na taharuki hiyo ya vitisho vya mkuu wa mkoa, hata kipindi cha Shilawadu siku hiyo hakikufungwa, kiliishia hewani. Kwa walioangalia waliona ghafla baada ya zile picha zilizokuwa zinaoneshwa iliingia taarifa ya habari.
Wale kama ilivyo kawaida kwamba wanafunga kipindi, hawakufunga kwa utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo kamati pia imebaini kuwa mkuu wa mkoa kwa takriban saa moja aliyokuwa ameishikilia stesheni ya Clouds alitoa vitisho kwa wafanyakazi waliokuwa zamu, akasisitiza kuwa yaliyotokea usiku huo yabaki ndani ya ofisi hizo na iwapo yangetolewa nje wangemtambua yeye ni nani. Na hii ndiyo maana utaona kwamba tukio lilitokea Ijumaa, pamoja na kwamba Clouds ni kituo ambacho tunajua na mitandao ya jamii pale kuna vijana vijana wamo, lakini lilikaa mpaka Jumapili wakiogopa kushughulikiwa. Kwa hiyo je, kulikuwa na viashiria vya kuingilia uhuru wa uhariri? Ni kweli kamati imebaini kwamba kulikuwepo uvunjifu wa sheria na uingiliaji wa uhuru wa uhariri wa vyombo vya habari kwa kiwango cha juu kutokana na vitisho na amri alizozitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda. Wakati kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza a, b na c cha sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 iliyosainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ameishikilia stesheni ya Clouds. Alitoa vitisho kwa wafanyakazi walio
John Magufuli Novemba mwaka jana na kuanza kutumika mwaka huu, kinatoa uhuru kwa vyombo vya habari na wanahabari kukusanya, kuchakata, kuhariri na kusambaza taarifa na habari. Kwa mujibu wa ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipofika kituo cha Clouds alijipa jukumu la kiuhariri kwa kuhoji nani aliyezuia habari yake inayohusu kashfa ya Askofu Gwajima isitangazwe. Sasa hii ni kazi ambayo anapaswa kuifanya mhariri. Si hilo tu, kuna mbali na sheria, alichofanya Mheshimiwa Makonda ni kinyume na kifungu cha 23 cha Azimio la Dar es Salaam juu ya uhuru wa uhariri na uwajibikaji la mwaka 2011 kinachosema serikali inapaswa kuondokana na tabia ya kutumia ubabe unaozuia uhuru wa uhariri kama vile vitisho vya polisi, kufungwa jela kwa waandishi wa habari, kunyang'anya na kuharibu vitendea kazi vya habari. Pale ambapo mawakala wa serikali watapatikana na shutuma za kutenda ukatili dhidi ya wanahabari, uchunguzi makini lazima ufanyike na wahusika washughulikiwe kwa uthabiti na uwazi, na ndiyo maana tukaendesha uchunguzi huu. Pia serikali, sheria ya mawasiliano ya elektroniki, nadhani nitakariri sheria hii tu maana tumerejea sheria nyingi. Mawasiliano ya elektroniki na huduma za posta namba 3 ya mwaka 2010 katika kifungu cha 104 kifungu cha pili C inazuia chombo chochote cha habari kurusha matangazo ambayo yameegemea upande mmoja. Hivyo kitendo cha mkuu wa mkoa kulazimisha habari iliyokuwa ikihusisha pande zote, haijahusisha pande zote irushwe, alikuwa akishinikiza kukiukwa kwa sheria za nchi. Je, Mheshimiwa Makonda alikuwa na kawaida ya kwenda pale Radio Clouds au Clouds TV? Ni swali tulilojiuliza. Ni kweli kwamba ilikuwa ni kawaida yake kwenda pale Clouds TV. Yeye alikuwa ni mgeni mwenyeji. Kwa hiyo ndio maana hata walinzi hawakumshangaa alipofika anaendesha gari mwenyewe. Lakini kabla ya kulikubali hilo, tutoe mfano kwanza. Mfano, Machi 14 mwaka huu alikaa katika ofisi za Clouds hadi saa 9, saa 10 alfajiri akishirikiana na baadhi ya wahariri kuandaa taarifa ya mwaka mmoja ya utawala wake akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alitokea pale, nafikiri akaenda nyumbani akapiga maji kidogo, alafu ndiye akaenda pale Police Officers Mess, lakini alitoka pale saa 10 alfajiri. Kilichowashangaza wengi kwa siku hii ya tarehe 17 Ijumaa, alikuwa hajawahi kufika pale na askari wenye bunduki waliovaa sare, lakini pia kwa ukali ambao hawakuutarajia, kwa sababu alianza kuonekana kama haikuwa yani wote iliwashangaza mpaka walinzi walioko pale ndani na nini, kwamba alifika na silaha, na imeelezwa kwamba tangu kuzinduliwa kwa kituo hicho miaka 17 iliyopita hawajawahi kushuhudia askari wakiingia studio na bunduki na mgeni yeyote. Hairuhusiwi kuingia studio wakati matangazo yanaendelea bila ridhaa yako. Si mnajua live studio huwezi kuingia, lakini yeye aliingia. Kuna swali jingine tulijiuliza, tunakaribia mwisho, kwamba je, kuna wafanyakazi wa Clouds waliopigwa mitama au vitako vya bunduki kama ilivyoelezwa kwenye mitandao?
Licha ya kukiri vitisho vilivyosababisha taharuki kubwa kama ambavyo tumeeleza katika taarifa yetu hapo juu, kamati haikuona uthibitisho wowote tofauti na taarifa za awali katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa katika tukio hilo kuna wafanyakazi walipigwa kwa vitako vya bunduki au kukatwa mitamba. Hakuna aliyepigwa wala kukatwa mitamba, isipokuwa wale waliolia walilia kutokana na vitisho walivyokuwa wakipewa kwamba wajiandae kwenda jela miezi 6 bila kupitia mahakamani. Sasa maoni ya kamati. Kilichotokea, moja, kamati imebaini kuwa vitendo vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam vina viashiria vya uvunjifu wa sheria mbalimbali za nchi, hususan zinazohusiana na utangazaji na huduma za habari kama ilivyotajwa hapo juu. La pili, kamati imebaini dalili za mkuu wa mkoa kutotambua ukubwa wa madaraka aliyonayo na kujikuta akiyatumia vibaya katika mazingira yasiyostahili. Na la tatu, kamati imebaini kuwa uongozi wa Clouds unastahili pongezi kwa kusimamia misingi, sheria na maadili ya uandishi wa habari kwa kukataa kuchapisha habari isiyo na mizania, unbalanced story.
Ya maeneo kuhakikisha wanalinda uhuru wao na heshima ya vyombo vyao. Lakini pia kwa sisi wanasiasa itakuwa funzo kwetu kujifunza kuwa na ngozi ngumu wakati mwingine, kuheshimu mipaka ya kazi zetu na kuhakikisha tunatimiza. Tunaweza kuteleza, tunaweza kukosea, ni wajibu wetu kurekebisha pale tunapokosea. Mwalimu alitufundisha kujikosoa na kujisahihisha sio ishara ya udhaifu, isipokuwa ni ishara ya uimara na nia ya kujirekebisha na kusonga mbele. Ninawashukuruni sana, asanteni sana.